Tuna aina ya mastriker ambao kwenye michuano hii michuano ni mikubwa.
Mm.
Watanzania wasifikiri kwamba hii michuano ni midogo.
Mm.
Hii michuano ni mikubwa.
Mm.
Na shida ya Watanzania hasa Simba na Yanga, ukiwaambia ukweli wewe
Mm. Wewe sasa hivi umewatenga,
umewatenga, sijui umeisusa. Hapana, tufike
uko upande wa pili, wanakununua.
mahala. Mimi ningenunuliwa nikiwa Simba naongoza Simba.
Uliwahi kununuliwa?
Nasema kama kununuliwa, ningenunuliwa wakati naongoza Simba.
Eh.
Mimi ndio katika viongozi wa Simba. Simba imemaliza ligi bila kufungwa, hakuna aliyerudia.
Waliwahi kukununua?
Nasema hivi sasa, ningemalizaje ligi bila kufungwa kama watu wanaweza kuninunua? Na kama Simba wangepata walau goli mbili tu kwenda juu, yani tayari walikuwa wanakwenda kuingia fainali.
Ah. Mm. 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 Lakini walikosa goli la mwisho dakika za jioni.
Hakukosa, ndio manake, ndio maana nikasema tuna aina ya mastriker ambao kwenye michuano hii michuano ni mikubwa.
Mm. Mm.
Watanzania wasifikiri kwamba hii michuano ni midogo.
Mm.
Hii michuano ni mikubwa.
Mm.
Na shida ya Watanzania hasa Simba na Yanga, ukiwaambia ukweli wewe
Mm. Wewe sasa hivi umewatenga,
umewatenga, sijui umeisusa. Hapana,
uko upande wa pili, wanakununua.
tufike mahala. Mimi ningenunuliwa nikiwa Simba naongoza Simba.
Uliwahi kununuliwa?
Nasema kama kununuliwa, ningenunuliwa wakati naongoza Simba.
Eh.
Mimi ndio katika viongozi wa Simba. Simba imemaliza ligi bila kufungwa, hakuna aliyerudia.
Waliwahi kukununua?
Nasema hivi sasa, ningemalizaje ligi bila kufungwa kama watu wanaweza kuninunua? Nani mwingine karudia Simba?
Ah. Hayo.
Mimi wakati naongoza Simba, imemaliza ligi Simba haikufungwa hata mechi hii.
Mm. Kwa hao wengine wananunuliwa.
Si kama wana mashaka na mimi, wajiulize.
Mm.
Mimi mamangu aliniambia, bwana wewe nimekuzaa ni mkweli, usiku utakaposema uongo ndio mwisho wa maisha yako.
Mm.
Mimi siwezi kuwa mwongo. Huwezi kutuletea Jobe ukasema Simba inakwenda nusu fainali. Siwezi kukubali.
Mm.
Lazima niwaambie. Sasa Mpanzu amemleta, nimesema.
Hujasema.
Angalia vitu anavyofanya Mpanzu.
Hatari.
Tunataka watu kama wale, usituletee Jobe. Eti kwa sababu wewe unaongoza Simba usiwaambie ukweli.
Na Jobe ulivyosema tu Jobe wakamnywa.
Unasemaje unawaambia watu tunakwenda nusu fainali na Jobe? How? Sasa angalia shule inayofanya Mpanzu.
Ile Mm.
Nimesema nini? Angalia shule inafanya Chaza wa.
Mm.
Ndio tunawataka wale.
Lakini hawa uchazi hawa watu wanamlalamikia.
Kuna makosa ya kimpira hata ya kimaisha.
Eh. Mm. Kopa Omar Jobe alikuwa hatoshi.
Hatoshi. Yaani utuambie tunaenda nusu fainali ya ubingwa wa Afrika au wa Confederation na pale Mali Jobe.
Na Pa Omar Jobe. Eh.
Sisi tunajua mpira tukubali. Lazima tukwambie.
Vipi kwa nani, kwa Leonel Ateba?
Unajua kuna na Ateba nilisema kama ni midfield sawa, kwa CV aliyokuja nayo.
Vipi kwa Mkwala? Mm. Wakati nakumbuka wakati tunazungumza kwenye Passion.
Nilikataa kabisa kwamba huyu hawezi kuwa striker, ana goli moja na assist 8. Huyu ni midfielder.
Sinategemea alikuwa anacheza upande gani?
Hakuna striker anapata nafasi ya kufunga anatoa pasi. Wewe Mohamed Hussein ameshamuona Nyanda alafu akupe pasi za moyoni Mogela Golden Boy.
Eh. Eh.
Subutu yako wewe.
Kwani hao unawataja wakina Golden Boy, wakina Zamani Mogere,
Hukuwaona malaika wako alikuwepo.
kwamba hakuna striker wa sasa ambaye unawafikia wale?
Subutu nani?
Leonel Ateba ni wa kawaida.
Saidi Mwamba Kizota. Saidi Mwamba Kizota anafanya mpira anavyotaka. Yaani unasikia, yani ni Yanga.
Leonel Ateba ni wa kawaida. Mm.
Unajua problem tunayopata sisi wa Tanzania ni kuto kujua watu.
Mm.
Mimi ni academician.
Mm.
Na Simba nikigombea mimi nikigombea Simba naambia mimi ni mwanazuoni.
Encyclopedia.
Pamoja na usimba wangu, mimi ni mwanazuoni.
Mm. Na wewe kitu kikiwa Yanga ukisifia ni kitu cha kawaida.
Sasa Yanga wanapofanya vizuri, Tanzania inapanda chati. Mimi ni Mtanzania na mimi nimetembea nchi zote za Kiarabu nazozijua, sijui Morocco, Misri, ina dominate mpira leo.
Mm.
Na huko Afrika Magharibi, wakati kabla ya Afrika Kaskazini, mpira Afrika ilikuwa ina dominate Afrika Magharibi.
Mm. Mm.
Nigeria, kote nimefika. Huwezi kucheza na National Al Ahly, Zamalek ndio mpinzani wa National Al Ahly, akakwambia njoo nikuoneshe jinsi ya kumfunga. Haiwezekani. Lakini Yanga anacheza na timu nyingine hapa ya nje.
Mm. Mm.
Simba anakuambia njoo nikuoneshe jinsi ya kuifunga Yanga. Simba anacheza na hii ni Stellenbosch.
Mm.
Yanga anasema njoo nikuoneshe jinsi ya kumfunga Yanga. Sasa shame. Vitu vya kihuni vya kipuuzi havipo duniani.
Si ni mashabiki au ni viongozi?
Hakuna ushabiki, huo ni uhuni. Huwezi wewe mshabiki wa Tanzania, timu ya Morocco imekuja kucheza na Yanga eti kwa sababu wewe unaipenda Simba, Yanga ifungwe.
Mm.
Siwezi kuwa namna hiyo. Have been in school.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Mimi nilikwenda shule sawa sawa, sikubahatishi.
Kwani Kaduguda kuna viongozi wanafanya hivyo?
Hata mashabiki, mshabiki wa Simba, Waarabu wanacheza na Yanga, wanataka Yanga ifungwe. Wewe ni Mtanzania kweli?
Kwa Yanga waliofungwa na MC Alger.
Mimi kama Yanga wanacheza na Simba, nataka wafungwe hata magoli 50. Yanga wakicheza na Simba, nataka Yanga afungwe. Na wakati wangu mimi lazima afungwe. Naongoza Simba, lazima Yanga afungwe. Na ndio maana nawashangaa. Mnasema kuna wazee Simba nafungwaje na Yanga mara 4 mfululizo? Wazee wapo, sio kweli? Mimi peke yangu ukiniambia isimamie Simba haifungwi na Yanga mara mbili. Mimi peke yangu, acha wazee wengine. Haifungwi na Yanga mara mbili.
Ah, Kaduguda.
I'm telling you, si nimefanya, mimi sisemi maneno, nimefanya.
Kaduguda. Ah, Kaduguda na wewe bana unajipakulia sana minyama bana.
Sio najipakulia, mimi nimefanya.
Kwamba wewe peke yako tu.
Unaambie tunacheza na Yanga siku fulani, nipe wiki moja.
Eh.
Alafu wewe isimamie Simba, haifungwi. Mara 4 tunafungwa, alafu watu tusiseme. Tusiseme kwa sababu gani?
Kama viongozi wenyewe wanashindwa kufanya nini?
Mimi nimekwambia kitu kimoja tu kinachowashinda, kushirikisha watu. Simba sio ya viongozi, Simba sio ya Mohamed Dewji, Simba sio ya Try Again, Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya waziri yoyote. Simba ni ya watu.
Sawa, unaiona
Waambie watu njoni muipiganie Simba yenu uone kama itafungwa.
lakini ukiona Simba sasa tukitoka huko, unaiona Simba akienda kufika fainali.
Ngoja nikupe mfano mmoja bwana. Hii Tanzania hii ya Idi Amin alileta mdomo mdomo. Wakaambiwa watu tu, wala maisha yake hajawahi kuwa jeshi. Wananchi, Nyerere alitangaza. Ari ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo, uwezo wa kumpiga tunayo.
Huyu Idi Amin.
Wananchi wa kawaida hajawahi kufuata jeshi hata siku moja. Alienda kushika bunduki, Idi Amin alikaa.
Aliondoka.
Subutu. Sasa wewe waambie wana Simba, sisi tunacheza na fulani. Wenye njoni wana Simba, kila mtu kwa uwezo wake.
Eh.
Usibague. Simba ni ya watu. Alafu uone.
Yaani mechi kama waisusie kwa wana Simba.
Yaani wewe waambie hivi, angalia mechi ya mwisho hapa tuliyofungwa na Yanga. Yanga wanasema hii mechi tunawapa wazee. Haya. Sasa wazee wanacheza na Simba vijana. Vijana wamefungwa. Sasa unajiuliza Simba hakuna wazee. Wangepita wakaona moto ungewaka pale. Pale uwanja Taifa ungeuona moto unawaka.
Eh. Kama moto ungekuwa ni hatari.
Si wao wameita wazee.
Eh.
Simba nao waite wazee, kwani Simba kuna wazee?
Wapo.
Alafu ukaona shughuli. Yaani moto unauona mle wapi bwana wewe?
Kwani wazee si waliitwa? Wazee wa Simba. Wazee wa Simba waliitwa. Au wale walikuwa ni eh.
Unajua, ngoja nikwambie. Hii nchi na watu wa Tanzania hawa, unasikia kuna sekta kila mtu anakujua, kuna askari polisi, kuna jeshi nini, lakini wenye nchi ni wapo wananchi wa Jamhuri ya Muungano.
Wapo.